Anasema ukitaka kurithi uzima wa milele, shika amri, usiue. Imani ya mtu.
Amen. Amen.
Tusizini, tuache ukahaba, tuache uzinzi, tuache umalaya.
Aha. Ndio. Ndio. Hallelujah.
Leo hii hata matoleo mengi kwa kanisa inatolewa na makahaba. Marko, kitabu cha Marko mlango ni wa 10 mstari wa 11. Nataka kuongelea juu ya mtu mmoja ambaye alikuwa tajiri. Kuna mtu alikuwa na mali, kuna mtu alikuwa na vitu, kuna mtu alikuwa na uwezo wa kufanya chochote. Nataka kuongelea juu ya tajiri, mtu ambaye alikuwa anajiweza, mtu ambaye alikuwa ana uwezo wa kusaidia watu. Amen. Mtu aseme amen. Rudisha mawazo, leta kwa nyumba ya Bwana na usikilize neno la siku ya leo na useme amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiona umekaa na mtu kando yako na anakusababisha unalala, anza kumkemea, useme pepo toka mbele yangu. Yaani ukiona tumeketi kando ya jirani na anaungua, analala amefunga macho, na mwingine ako tu na miroho zake anafikiria vile anaenda kufanya ile kitu, anza kusema shetani toka mbele yangu. Mtu aseme amen. Kitabu ni cha Marko, kama tuko pamoja. Marko mlango wa 10 mstari wa 17. Kwa maandiko haya inatuambia kwamba kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa tajiri. Amen. Na maandiko inasema hivi: hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akacha mbio akampigia magoti, akamuuliza, mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Mtu aseme amen. Nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Tazama, huyu mtu ni mtu anaitwa tajiri, na alipomwona Yesu akamwambia, mwalimu mwema, nitafanya nini ili niweze kurithi uzima wa milele?
Amen.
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 Huenda uko navyo, kuna vitu ambavyo Mungu amekupa, lakini unakutana mtu anaitwa Yesu, unamuuliza, Rabi, nifanye nini ili niweze kurithi uzima wa milele?
Yes. Ndio.
Mtu aseme amen.
Amen.
Nifanye jambo gani ili niweze kurithi uzima wa milele?
Mm-hmm. Wa milele. Hallelujah.
Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema?
Ndio. Aha.
Hakuna aliye mwema ila mmoja ndiye Mungu.
Ndio. Amen.
Hakuna aliye mwema ila ni mmoja anaitwa Mungu.
Yes.
Mtu aseme amen.
Amen.
Aliye mwema ni Mungu.
Aha.
Kwa nini kuniita mwema?
Ndio.
Yesu akauliza huyu kijana ambaye alikuwa tajiri, akamwambia, Rabi, nifanye nini ili niweze kurithi uzima wa milele?
Aha. Yes. Ndio. Yes.
Lakini Yesu akamjibu, usiniite mwema, aliye mwema ni Mungu.
Aha. Ndio. Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Hakimu wa ukweli ni Mungu.
Ndio.
Daktari anayeponya ni Mungu.
Yes.
Anayetusaidia tukipumua ni Mungu.
Yeah.
Anayetusaidia tukisongeshwa viwango vingine ni Mungu.
Amen.
Anayetusaidia tukienda kwa makampuni tunakubaliwa ni Mungu.
Amen. Hallelujah.
Mtu aseme amen.
Amen.
Yesu akamjibu akamwambia, wasijua amri.
Aha. Ndio. Mm.
Unataka kurithi uzima wa milele? Yes.
Yes.
Wasijua amri.
Aha.
Ikiwa unataka kurithi uzima wa milele, watu wa Mungu, unazijua amri.
Ndio. Mm-hmm.
Unajiita wewe ni Mkristo, umeokoka, Yesu ni Bwana, unazijua amri?
Ndio. Hallelujah.
Unazijua amri za Mungu? Unasema umeokoka, Jumapili unaenda kanisani, unavaa vazi la Ukristo, unazijua amri za Mungu?
Ndio. Aha.
Mtu aseme amen.
Amen.
Watu wa Mungu, unazijua amri za Mungu? Kwa nini kumuita Yesu mwema? Akasema aliye mwema ni Mungu.
Mm.
Na je, unazijua amri za Mungu?
Mhm.
Yesu akasema
Yes.
usiue.
Mhm.
Wengi tumekuwa wa kuua watu wengine kwa maneno ya kutoka kwa vinywa vyetu.
Amen. Kweli.
Mtu aseme amen.
Amen.
Lakini Yesu anasema iwapo unazijua amri usiue.
Yes.
Iwapo unajua amri za Mungu usiue.
Hallelujah.
Tumeua wangapi kwa maneno?
Mm.
Tumeua wangapi kwa fitina?
Mhm.
Tumesababisha hata wengine imani imerudi nyuma.
Ndio.
Wakati tunapata wageni kama hawa, pate kuwaombea baraka, tunatafuta namna ya kuwaua.
Mm.
Lakini Yesu anasema, mbona uniite mimi mwema?
Aha.
Aliye mwema ni Mungu.
Amen.
Na ukitaka kukua mkamilifu machoni pa Bwana, sishike amri, usiue.
Mm. Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Usiue ndoa ya mtu. Wacha kutungatunga misumari ndoa ya mtu ikavunjika. Usiue wokovu wa mtu. Mwache na hiyo imani ndogo, Yesu atamuinua.
Yes.
Usisababishe mtu akaacha kwenda kwa nyumba ya Bwana.
Ndio.
Mtu aseme amen.
Amen.
Usizini.
Mm.
Hilo ndilo jambo limetushinda katika ulimwengu huu.
Mm.
Iwapo unataka amri za Mungu, usiue, tusizini.
Hallelujah.
Mtu aseme amen.
Amen.
Injili ndio watu hatupendi, lakini ndio injili inatusaidia, ndio injili inatubadilisha. Usizini.
Amen.
Toka kwa dhambi.
Oh.
Mtu aseme amen.
Amen.
Watu wa Mungu, tuache dhambi, toroka.
Mm.
Ukijua dhambi ndio itakusababisha utengwe na Mungu, toroka.
Amen.
Ukijua mambo ya ulimwengu ndio itakutenga na utukufu wa Mungu, toroka hiyo.
Hallelujah.
Baki na Mungu wako.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Yesu anasema ukitaka kurithi uzima wa milele, shika amri, usiue imani ya mtu.
Mm. Amen. Amen.
Tusizini, tuache ukahaba, tuache uzinzi, tuache umalaya.
Aha. Ndio. Ndio. Hallelujah.
Leo hii hata matoleo mengi kwa kanisa inatolewa na makahaba.
Ndio.
Watu ambao wanaenda malodging wanapolipa mishahara ndio wanaleta madhabahuni, lakini Yesu anasema tusizini.
Hallelujah. Oh, Mungu atusaidie.
Mtu aseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusitende dhambi, watu wa Mungu.
Mhm.
Wacha tuwe watu wa kumrudia Mungu.
Ndio.
Tusifanye maneno yanayomchukiza Mungu.
Ndio.
Mtu aseme amen.
Amen.
Usiibe.
Hallelujah.
Usiibe mume wa wenyewe.
Ndio.
Usiibe mke wa wenyewe.
Ndio.
Mipango ya kando ni mbaya, itakuua.
Ndio. Hallelujah. Hey.
Mtu aseme amen.
Amen.
Utamwagiwa asidi, utakufa.
Sema hiyo.
Mipango ya kando ni tamu, lakini watu wa Mungu kuna kilio, utakufa.
Ndio. Yes. Hey.
Mtu aseme amen.
Amen.
Tusiibe.
Ndio.
Wengi tumeiba.
Mhm.
Amen. Hata siku hizi pia kazi hizi tunaiba, maana tunataka vyeo kubwa kubwa.
Aha.
Lazima tutafute namna uue yule boss ambaye hakutakangi, halafu na wewe upate hiyo cheo.
Ndio. Eh? Aha. Kweli.
Ukweli, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Upo. Amen.
Unamtoa yule manager na wewe unaingia pale unaitwa boss.
Aha. Aha.
Lakini maandiko inasema ukitaka urithi uzima wa milele, wacha kuua.
Yo. Hallelujah.
Usiue imani ya mtu.
Ndio.
Mpaki akuwe jinsi alivyo.
Yes.
Yesu atamtoa chini, atamweka juu.
Hallelujah.
Mtu aseme amen.
Amen.
Yesu anasema ukitaka kushika amri za Mungu, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo.
Aha. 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 Yo.
Mtu aseme amen.
Amen.
Wengi wetu tunashuhudia uongo.
Kabisa.
Hata leo unajua tu watu wakitoka hapa watasema Muheshi lazima aliacha kitu.
Aha. Kweli.
Mtu aseme amen.
Amen.
Next Sunday Reverend akibadilisha kiatu na wivu, wanaanza kuhesabu aliachiwa kitu. Yesu anasema wacha kushuhudia uongo.
Hallelujah. Oh. Yes.
Geukia jirani mwambie wacha kushuhudia uongo, maana Yesu anakupenda.
Wacha kushuhudia uongo maana Yesu anakupenda. Hallelujah.
Rudia mara ya pili.
Wacha kushuhudia uongo maana Yesu anakupenda.
Amen.
Amen.
Wangapi tumeshuhudia uongo tukapata hasara? Watu wa Mungu, uongo haina faida.
Kweli.
Uongo itakupeleka jehanamu.
Ndio.
Uongo hakuna mahali itakupeleka.
Kweli.
Mtu aseme amen.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Wangapi huwa wanaambia tu wazazi wao ukweli? Baba yangu, nilipata tu 3,000 na nikalipa.